Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kuna mambo mawili hapo tofauti. Wana wa Israeli aliwaonyesha matendo, lakini Musa alimjulisha njia zake. Alimjulisha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli aliwaonyesha matendo yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya matendo na njia. Haleluya. Yesu akasema mimi ni njia na kweli na nini na uzima. Hakuna mtu atakayekwenda kwa Baba pasipo kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo Musa akamwambia Mungu, naomba unionyeshe njia zako. Na Mungu anasema hapa kwenye Zaburi, mwandishi anasema alimuonyesha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli alionyesha matendo yake. Nini nataka kusema? Nataka kusema katika pointi ya kwanza, na wewe na mimi tumuombe sana Mungu atuonyeshe njia zake. Haleluya. Atuonyeshe njia zake ili tusikariri. Tukishaonyeshwa njia za Mungu katika maisha yetu, tutasikia vizuri sana kutembea katika hii safari. Hata kama kuna changamoto unapitia, wewe unanisikia asubuhi ya leo, omba Mungu akuonyeshe njia zake. Nisikilize vizuri asubuhi ya leo, utakuwa huna mashaka kwa sababu utajua uko kwenye njia ya Bwana. Ukiwa hujajua zile njia umekariri, unaweza ukapata shida. Imeandikwaje? Yeye hutengeneza njia mahali pasipo na nini? Na njia. Kwa hiyo ukiomba Mungu akuonyeshe njia zake, hutakuwa na mashaka. Kuna wakati mwingine ni kama huoni njia, huoni pa kupita, lakini kumbe Mungu yuko pale. Musa anamwambia Bwana, kabla ya mambo mengine yote unionyeshe njia zako. Haleluya. Unionyeshe njia zako. Na njia za Mungu ni za ajabu mno. Katika kipindi hiki cha wokovu wangu katika miaka hii kuna mambo nimejifunza kusema, kumbe Mungu hii ilikuwa ni njia yako. Kuna wakati nilikuwa nalia, nalalamika, naona Mungu umeniacha, wewe Mungu unifai. Sasa miaka ilivyokuwa inakwenda, baadaye nikagundua ala, kumbe ilikuwa ni mmojawapo ya njia za Mungu. Kuchelewa kwako kuolewa ni njia za Mungu. Wale ambao hawajaolewa hawajasema amina. Nasema kuchelewa kwako kuolewa pia ni njia za nani? Za Mungu. Isikufanye uanze kulalamika, isifanye kuwaza sasa, mchungaji, naona miaka inaenda, inaenda wapi? Miaka ipo tu. Hiyo ni njia ya Mungu, anataka kukupitisha mahali fulani ili ufike mahali useme Bwana ni Bwana. Kuchelewa kwako kumiliki utajiri mkubwa ni njia za nani? Za Mungu. Kama tu sasa hivi umepata pikipiki ndio unachelewa ibadani, ukipata gari itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo saa nyingine ni njia za Mungu tu kukuchelewesha ili kukuwekea stamina, ili vitu hivyo vikija wewe usibabaike, uwe sawa sawa tu. Haleluya. Yaani ni njia za Mungu, anataka kukufundisha, anataka kukuelekeza. Nimekwambia kuna mambo nililia machozi nikamuuliza Mungu maswali, kwa nini Mungu hujanifanyia hii? Kwa nini Mungu hujanifanyia hii? Baadaye nikajua kumbe ilikuwa ni kwenye njia zake, kwamba nikipita hizo itafika wakati sasa kumbe sitababaika na hiyo, kulikuwa na makusudi. Kwa hiyo ninahitaji kumwomba Mungu anionyeshe njia zake. Katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakushauri, nitakuongoza, jicho langu likikutazama, nitakuonyesha njia zangu. Kwa hiyo kumbe Mungu hata kama njia zake ni ngumu kiasi vile, bado anasema atatuongoza, atatushauri, atatuonyesha njia zake na jicho lake likitutazama. Haleluya. Unahitaji Mungu akuonyeshe njia zake. Njia zake ni za ajabu ajabu, huwa zina baraka. 32, Zaburi 32 mstari wa 8.